Mmevalishwa fulana nyekundu zimeandikwa jeshi la akiba kwenye migongo yenu. Mmeambiwa hilo jeshi ni jeshi gani kwa mujibu wa sheria za nchi hii? Na mwambieni nyie wote niliowasema, wanajeshi halali wa nchi hii, JW, jeshi la polisi, jeshi la magereza, usalama wa taifa, jeshi la mgambo, muulizeni amiri jeshi mkuu wenu, hiki kitu kinachoitwa jeshi la akiba ni kitu gani? Nimesema naomba tuelewane tafadhali, hili sio jambo la kucheka. Majeshi huwa yanabeba silaha, majeshi huwa yanapigana vita, ndio maana yanaanzishwa kwa mujibu wa sheria. Hili jeshi la akiba lisilokuwepo kwa mujibu wa sheria linaandaliwa kupigana vita na nani? Rais Magufuli, tueleze Watanzania, hiki kinachoitwa jeshi la akiba umekitoa wapi? Na wewe wala sio mwanajeshi. Tafadhalini sana ndugu zangu, hili jambo sio la kuchekea. Vita huwa zinaletwa na mambo ya kishenzi shenzi kama haya. Tumwambie Rais Magufuli asitutengenezee sisi Interahamwe, asitutengenezee sisi vitu ambavyo havipo kwa mujibu wa sheria zetu na havijawahi kuwepo kwa mujibu wa utamaduni wa nchi hii. Tuondolee hii kitu mnaita jeshi la akiba. Hakuna jeshi la akiba nchi hii. Na nyie mapolisi msinyamaze, na wanajeshi msinyamaze, na usalama wa taifa msinyamaze wakati tunatengenezewa mazingira ya kiinterahamwe. Sasa Magufuli anakuja kesho, aanze na hili, aanze na yeye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, yale yanayotamkwa kwenye katiba. Akija hapa Shinyanga kesho, aanze na kutueleza hili jeshi la akiba ni mnyama gani, limeanzishwa kwa sheria gani, iliyotungwa na bunge la wapi, linapatiwa mafundisho yake wapi, wapi wanafundishwa kubeba silaha, wapi wanafundishwa kupigana vita. Atueleze amiri jeshi wetu mkuu. Sawa sawa? Sawa sawa Shinyanga. Tusije tukaachia mambo ya kishenzi yakaingia katika nchi yetu, halafu baadaye tukaanza kulaumiana, hivi tulikuwa wapi wakati ujinga huu unaletwa na huyu bwana? Mnanielewa? Haya, sasa nirudi kwenye hoja niliyoijia. Ndugu zangu wa Shinyanga, ndugu zangu wa Shinyanga, ilani yetu ya uchaguzi inasema uhuru, haki na maendeleo ya watu. Sawa sawa. Ilani yetu ya uchaguzi inasema uhuru, haki na maendeleo ya watu. Tunaelewana? Sasa nataka tuzungumze habari ya ilani yetu. Nyie watu wa Shinyanga, mkoa wenu ndio mkoa unaolima pamba kwa wingi kuliko mkoa mwingine wowote wa Tanzania. Nasema uongo?
Ni mkoa unaoongoza kwa uzalishaji pamba nchi nzima, sawa sawa. Sasa niambieni wakulima wa pamba wa Shinyanga, nani leo hii ambaye hajakopwa pamba yake na wale wanunuzi wa CCM? Nani ambaye hajakopwa pamba yake? Nauliza watu wa Shinyanga. Mnalima wenyewe, mnahangaika mbegu wenyewe, pembejeo wenyewe, mkishavuna zinaenda kukopa, hamlipwi hela zenu. Ni uongo na tunasema kweli? Sasa tunapozungumza haki, maana yake ni hiyo. Mkulima wa pamba wa Shinyanga au mkulima wa kahawa Kilimanjaro au mkulima wa mahindi wa Rukwa watendewe haki, wasikopwe mazao yao, wasikopwe mazao yao kwa sababu yoyote ile. Ukilima pamba yako ukavuna, unaenda kuuza, ni mkono kwa mkono. Toa pesa upewe pamba. Sawa sawa, ndugu zangu. Kwa tunapozungumzia haki kwa mkulima wa pamba wa Shinyanga, tuna maana pamba yako isikopwe, pamba yako ipate bei halali, bei nzuri ya kukuwezesha wewe kulipa gharama za kuzalisha hiyo pamba na kulipa gharama za mahitaji yako ya nyumbani na familia yako. Sawa sawa. Huo ndio msimamo wa serikali ya Chadema. Serikali ya Chadema itapiga marufuku mtu yeyote, kikundi chochote, kampuni yoyote ambayo itakopa pamba au korosho au kahawa au zao lingine lolote la wakulima wetu. Tunataka wakulima wetu popote pale walipo watendewe haki. Ndugu zangu wa Shinyanga, mkoa wenu wa Shinyanga, mkoa wenu wa Shinyanga ni mkoa wenye ng'ombe na mifugo mingine kuliko mkoa mwingine wowote wa nchi hii. Nasema uongo? Nasema uongo Shinyanga? Shinyanga ndio inaongoza kwa idadi ya ng'ombe katika Tanzania. Lakini miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, wafugaji wa ng'ombe wa Shinyanga wananyanyaswa, wanakandamizwa, wananyang'anywa mifugo yao, wanatozwa tozo za ajabu ajabu za bure. Imekuwa adha kuwa mfugaji. Mimi nafahamu kwa sababu nimesoma, lakini nyie mnafahamu kwa sababu mmeyaishi haya maisha. Shida za wafugaji wa Shinyanga, wa Bariadi, wa Meatu, wa Maswa ni shida za Serengeti National Park, ni shida za Maswa Game Reserve. Nasema uongo? Ukipitisha ng'ombe wako wakati wa kiangazi, unaenda kunywesha maji ndani ya Maswa Game Reserve au ndani ya Serengeti, wanakuja mapolisi au wale watu wanaitwa game, wanakamata mifugo yako, wanakukamata na wewe, sababu tu umeenda kunywesha mifugo au umeenda kuchunga malisho ambayo Mungu aliwapeni miaka mingi iliyopita kabla haya maeneo hayajatengwa kuwa hifadhi za taifa. Nasema uongo? Kwa hiyo watu wote wanaokaa ukanda huo wa Maswa, wa Meatu, wa Bariadi, ukandamizaji mtupu. Tunapozungumza haki, tuna maana hii sisi Chadema. Serikali ya Chadema haifugaji wa Shinyanga au mfugaji wa eneo lingine lolote akamatiwe mifugo yake, mifugo yake ifilisiwe au afungwe au afanyiwe ukatili ambao imekuwa ni jadi ya serikali za CCM miaka yote hii. Tutahakikisha tunatengeneza utaratibu, na hii inawezekana, imewezekana kwenye nchi zingine, utaratibu ambao utawezesha kwenda kuchunga kwenye hifadhi wakati wa shida ya majani au shida ya maji.